Naam.
Sana sana. Na kama video nimechukulia hapa kwangu upande wa Ichimoili Wanditi Friends pale.
Naam.
Ya.
Kwa hivyo wewe si mgeni Kakamega?
Kakamega si mgeni sana.
Naam.
Niko mara tatu.
Aha.
Naweza kusema huko Idakho, Mushumuli, alafu nasema Malava, Kabras, Mtama, huko ndio kwangu.
Naam.
Ya, alafu kwenye Mungu amenipatia kipande huko Ichimoi pale.
Chimoi.
Lwandeti Friends Church hapo.
Lwandeti huko nakujua.
Yeah.
Nimekuwa nikikuja huko mara mingi sana.
Yeah.
Nashukuru, natumai siku moja nitafika kule.
Karibu kabisa.
Haya, msikilizaji, bila shaka tuko na Mama Penina Musula pamoja na brother Mnyenyekevu ashatua ndani ya studio. Labda tu kabla hatujaanza mazungumzo kwa undani, lazima ni confirm kama uko kwa line, kwa sababu naweza kuwa nasema na mshatoka. Nataka tu nafungulia line yangu ya simu, watu watano wa kwanza uniambie kama uko already ndani ya nyumba, uko tayari kusikia kwa undani sana kutoka kwa wageni wetu ama ushatoweka. Unajua naweza kuwa nasema na tunajiongelesha wenyewe hapa. Labda Mama Penina, hiki kibao kunradhi, hiki kibao nimekisikia miaka mingi, zaidi ya miaka 9 iliyopita na hakijawahi yani kuisha ile ladha. Sijui mbona uliamua kuimba hii kibao, manake nikisikia maneno ya ile wimbo kwa wale labda ambao wasikii Kiluhya, labda unaweza tuambie mbona ulikiimba hii kibao na labda kwa Kiswahili kinamaanisha nini?
Asante sana kwa hiyo kibao, inaitwa Endi khuluchendo Nzitsanga. Bado ningali safarini tunaenda.
Naam.
Hii kibao niliimba kwa sababu nilikuwa nimeimba nyimbo nyingi sana. Hata ukisikiza niko na nyimbo nyingi za Kiluhya, amekawa na zinginezo. So nilikuwa na very big group yenye nilikuwa naimba naye. Nilikuwa napenda kuendelea sana kuimba na my group.
Naam.
Tulikuwa zaidi ya watu 20 kwa yangu nilikuwa nimebeba, nilikuwa naenda kila mahali.
Naam. Naam.
So ilifika mahali ikafanya kama kuvunjika, kama itawanyika kabisa kabisa.
Naam.
So nikaona kama nabaki peke yangu. Nikaona sasa nitafanya namna gani, napenda kuimba na wenzangu.
Naam.
Kushukuru Mungu na wenzangu kila mahali tukienda tunaenda wote. Sikuwa nikizoea kuimba peke yangu.
Naam.
So nikakaa nikaona kibao hiki niimbe niwaambie bado tuko safarini tuenda.
Naam. Naam.
So tusibaki nyuma.
Naam.
Ndio nilikuwa naambia ndio khuluchendo nzitsanga. Tuwakuja tushirikiane tuendelee nao pamoja kwa safari.
Naam.
Ya safari ili tukafake tukapate kufika wapi?
Naam.
Mbinguni. Ya.
Kwa hivyo ndiposa ukaamua, na nimekuwa nikiangazia zile kanda zako ama video zako, nimekuwa nikiona uko na zaidi ya video 35 kwenye ukurasa wa YouTube kama sijakosea. Nimezipitia, labda wewe unadhania sijui, lakini najua, manake nimekuwa nikisikiza kazi zako. Hawa ni vijana, kijana kama huyu brother Mnyenyekevu. Sijampata kama amewashirikisha watu wengi katika uimbaji wake. Mbona mkaamua kufanya kolabo? Labda mbona ukaamua kufanya na yeye?
Yeah.
Kuna wasanii ambao walianza kitambo, kuna wasanii ambao wanajulikana, young artist.
Yes.
Mbona ukaamua tu kufanya na yeye na ni msanii ambaye hajajulikana?
Asante sana kwa hayo.
Naam.
Brother Mnyenyekevu ni mtoto wangu mwema kabisa, mzuri, nampenda. Kuna wakati nimekuwa mgonjwa sana, nimekuwa chini sana sana, nikakuwa mgonjwa kabisa. So kuna wakati nikapiga simu, nilikuwa nafikiri napiga kwa station hapo Lubao, lakini akashika simu hiyo.
Naam.
Ya, nikaongea na yeye, akasema oh, ni Penina, nikasema mimi ni Penina. Ndio from there nikamwambia nilikuwa nataka kuongea juu ya mambo ya station. Ndio nikamwambia mimi sijisikii vizuri, mimi ni mgonjwa.
Naam.
Lakini kwa waimbaji wote kabisa kabisa, tunaimba wasanii wote. Haki alikuja akanitembelea na alikuwa anajulia huyu mama hali sana sana. Na nikamweleza vile mgonjwa vile naendelea hivi, na nikasikiza nyimbo zake zikanipendeza sana.
Naam.
Nikasema ha, at least hizi nyimbo ni nzuri na naona kama naweza kuimba na wimbo. Akaniambia naimba wimbo, pia nitatoa wimbo yenye inakushukuru Mungu kwa sababu ni nimepona.
Naam.
Kwa vile alikuwa kuja kila wakati nikajisikia kama niko sasa mzima.
Naam.
Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, nikasema kwamba hapana, tutatoa na wimbo, na akasema nakusaidia kutoa wimbo hiyo. Ndio tukaimba wimbo na kushukuru Mwenyezi Mungu.
Hiyo wimbo ambayo tu ndio ilikuwa inaimba pale tukianza.
Tunamshukuru.
Hiyo wimbo ya kwanza, manake sijausikia huo wimbo mahali popote ukiimba.
Yeah. Yeah, tumetoa huo wimbo juzi kabisa na tukasema tumetoa na inataka kuingia radio, tunataka kufanya shooting kwanza next week, the following week tutakuwa tuko na video yake.
Na naam.
Yeah, nikafurahia.
La, badilisha zile aina ya nyimbo sasa, uingilie nyimbo lugha ambayo vijana wana diversity, ama wewe unahisi mnaweza imba tu ile Kiluhya lakini muweke ina digital way?
Sawa, ni swali nzuri sana. Ukiangalia kwenye nyimbo zangu, nimeimba hata Kiingereza, nimeimba hata Kiswahili, lakini kwa mtindo tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Naweza kusema mtindo wa kisasa si ubaya, si mbaya, ni mzuri tu, lakini Tutawimba wimbo, mambo ya kuweka madoido nyingi nyingi sana hatutakuwa nayo.
Naam.
Yaani kitu yenye tunataka kuona, kitu ya maana ni message. Message ya wimbo inasema nini? Nataka tuimbe words zenye zinaweza okoa mtu mahali, inaweza fariji mtu mahali, inaweza fanya mtu hata kama alikuwa anafanya kitu fulani anasema hapana. Hii nilikuwa nafanya lakini wimbo fulani imenigusa mahali fulani, mahali fulani.
Naam.
Alafu tunaimba hiyo kwa sababu unajua kuna wengi wanaona naimba tu nyimbo za Kiluhya na zimesikika mbali. Kuna wale wenye si Waluhya, si wenye kuongea lugha yangu, wanahitaji sana kuona kama naweza kupiga wimbo at least iwafikie.
Naam. Naam.
Ndipo nikasema kwamba sasa nataka tuingie kwenye muziki wa Kiswahili na Kiingereza, so that wale wako mbali hata wafanye namna gani wasikie. Kwa sababu wanasema ni translate, ni translate sana sana nyimbo zenye naimba.
Yeah. Naam.
But this time wenyewe watatranslate nyimbo zao zenye zitakuwa tunaimba.
So unamaanisha sasa kwa wale wa mafans wako sasa saa hii unawakea kitu in a simple way.
Yeah.
So sasa si ati anasikia anashangaa hii wimbo inamaanisha nini.
Hata ukienda kwa YouTube wengi wanasema pengine hata unaweza pata Mkamba anasema translate hii inasema nini, napenda voice, napenda lakini translate it. Hata nikasema I have just hata hii ndio nitaimba kwa Kiswahili.
Translate. Unamaanisha kwamba hiyo Endi khuluchendo unaenda kuipiga kwa Kiswahili sasa?
Tutaichapa mpaka kwa Kiswahili. Hata kama hata tukiimba kama tutaimba hata the same same rhythm, but itakuwa na maana kama message itakuwa the same.
Hey, nangojea. Naam. Message itasalia tu ile lakini kwa Kiswahili.
Message itakuwa the same. Na nikasikiza nyimbo za kijana wangu huyu, ameimba nyimbo, at least nyimbo hata ukisikia message kutoka mwanzo mpaka mwisho unafurahia, unasema at least hata vijana wengine penye wako wote watafanya namna gani?
Oh, hiyo ni mzuri sana. Naam.
Watasikia na wapate kubadilika.
Naam.
Unajua unaweza kuimba tu kitu kimoja kimoja alafu mtu anasema ni secular, ni gospel nini? Hapana.
Naam.
Nataka kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndio ujue tunaimba wimbo wa gospel na itafikia kila mmoja.
Naam. Labda Mama Penina, naomba nikuulize. Vijana wengi wanaimba ndio hata hiyo Kiluhya. Lakini unahisi ni watu wameshakosea kulingana muziki ambao vijana wanatoa sasa hivi? Ni nini ambao so vijana wametoka kwa line ama waimbaji wa sasa wanatoka kwa line kulingana na ile asili ya muziki mlianza nayo? Unahisi ni kitu kipi ambacho hawazingatii sana katika uimbaji wao?
Naweza kusema ya kwamba wamekuwa lazy kwa kutafuta maneno ya Mungu kutoka kwa Biblia. Most of them hawaingii deep in nini kwa Biblia, watoe maneno ndani. Naweza kusema tu kwa kitu kimoja, kama ni haleluya unasikia tu haleluya peke yake, lakini vitu nyingi nyingi hata huwezi kujua wanasema nini, wanaongea nini. But tena hata mavazi yao inatakana kuwa mavazi ya kuvutia. Hata kama mimi nikiangalia na watoto wangu nijue hiyo wimbo ni gospel, lakini mavazi yao ni nzuri, unaona? Alafu kuna nyimbo zingine matamshi sometimes ulisema tusiongee, tuwezi ongea. Unaweza sema kitu ya kushangaza hata kama kwa Biblia imeandikwa wapi kitu kama hiyo. Naona watu wengine hata ukitaka kuimba mtu anaogopa hiyo kitu kutajwa.
Naam.
So the thing is wanataka wazingatie sana hata Tenzi za Rohoni kuna nyimbo nyingi sana. Waangalie mambo kwa Tenzi za Rohoni, waangalie mambo kwa Biblia, watoe mambo kwa Biblia, walifanya namna gani, nini hii itaendeka kwa Biblia. Hiyo itakuwa ikileta watu kwenye msingi.
Naam.
Ya, unaweza kwenda mahali pengine, hata for example mtu amepata mahali kama matanga hivi, anataka nyimbo za kumfariji. Lakini unapata mambo mengi mengi, ni ngoma kubwa kubwa ni nini, lakini vitu vinaimbwa hapo usikii, huwezi kuvielewa. Na dunia hii kuna wazee bado, bado sisi tunakuwa wazee.
Naam.
Si hii itakuwa tu dunia ya vijana peke yao. Wale wazee wanataka kusikiza nyimbo za zenye vile zinaendelea. Hata wao vijana wenyewe watakuwa nani? Watakuwa wazee.
Naam.
Utakapotoka kwenye muziki, mtoto wako atakuuliza kama anataka kuingia kwa hiyo alafu apate na hii ilikuwa inaimba vitu gani? So nataka uimbe kitu yenye itaendelea.
Naam.
Kama for example naweza sema kwa uzuri Mary Atieno, nyimbo zenye ameimba saizi, hata kama saizi zikiwekwa saizi mtoto mdogo, at least utasikia anasema nini, zinaimbwa nini. Unajua kina Sharif Martin, unaona vitu kama hiyo. So the thing is nataka tukue tuimbe nyimbo zenye zinashukuru Mungu, nyimbo zenye zinafanya watu waokoke, nyimbo zenye zitaeleweka kila mahali.
Naam.
Na vijana tujue kuvaa.
Kuvaa.
Kuvaa tu hapo nataka waambie tuvae sana. Kama ni trouser unataka
Lakini Mama Penina, wanasema kwamba pia saa hii wanasema ndipo mziki yako ifike ama watu waipende, lazima pia costume zimate. Labda wewe uhisi hiyo kuvaa ina attract pia wale ambao wanafuatilia mziki.
Ni nyimbo nzuri, costume ziko, si ndio? Za kuvaa, lakini you can't be naked alafu unasema nataka kuimba wimbo wa Kikristo.
Naam.
No. Ivaa tu vizuri, kama ni blouse yako vaa, kama ni nguo yako nzuri vaa, hata kama lakini mtu anavaa nguo inashika paka pa. Mtu anavaa suruali ya almost anabaki nyuma, hata akiinama hivi anabaki bure.
Naam.
Unajua hiyo si heshima kusema ukweli.
Naam. Naam.
Unajua ni heri tuseme ukweli na ukijua ni heri tuseme ukweli na wasikie, wenye watasikia watasikia. Kwa sababu kuna mwingine atasikia. Atajua kumbe nikienda kwa ni, sio watu wanapenda nikuwe hivi, sio watu wanapenda. Na sijasema mtu avae kama mama mzee, kwa sababu hata sisi tulipokuwa wasichana kuna nguo tulikuwa tunavaa wasichana, kama wasichana, si ndio?
Naam.
Lakini Tukishafika mbele ya umati tunataka kuimba nyimbo zenye zinataka kuokoa watu.
Naam.
Vaa kama Mkristo. Uonekane kama Mkristo. If you are singing secular songs, vaa kama mtu wa secular kama unataka. Hata naona kuona watu wengine wanaimba secular but wanavaa nguo mzuri sana kuliko Wakristo.
Naam.
Si lazima tuvutie watu kwa sababu nataka tuvae tu uchi ama tufanye namna gani, hapana.
Sawa, nashukuru mama kwa wosia wako. Mama Penina, labda wewe kama shosho umesema sasa wewe ni AKA shosho.
Yes.
Nyanya yao.
Nyanya yao.
Wengine wakijiita baba yao, sasa wewe ni nyanya yao.
Nyanya yao.
Naona kweli unalea vijana, nimemuona brother mnyenyekevu. Kweli nimeamini ukikua kando ya mama, mama anajua wakati ambapo mtoto anafaa kule.
Kabisa.
Labda wewe usia wako kwa wasanii ambao wanachipuka, hasa wale wasanii ambao wanaingia katika gospel na wanataka labda kutafuta, wengine wanasema wanaimba kutafuta hela, mtaji, labda wewe unaambia nini?
Asante sana. Nataka niambie wale wanachipuka, wasanii wanaochipuka wakati huu, wawe wavumilivu sana.
Naam.
Waenende kwa menendo inayotakikana kabisa.
Naam.
Na wasome kwa msomo mmoja kabisa. Mimi kukua kwa muziki more than 20 years.
Naam.
Nimekuwa kwa sababu ya kuvumilia. Na unajua unapoingia tu kwa muziki, lazima utaona mambo tofauti tofauti. Lazima utaguzwako, utagongwako.
Naam. Naam.
Ukigonga usianguke tu mara moja. Wewe amka, endelea. Endelea kabisa. Tuzingatie kabisa. Ukizingatia, ukinyenyekea, unapata mawaidha kutoka kwa wenzako. Yale mawaidha watakupeleka mbele, unawasikiza. Unajua unapoanza wakati mwingine sisi kama wanamuziki wakianza tu ukiimba wimbo ya kwanza, inakuwa vigumu sana mtu kukuambia hapo umefanya hivi, hapo umefanya hivi. Unaona kama unamchokoza. Lakini tuwe watu kusikiza, watu kunyenyekea na kwenda makanisani. Usitoke tu from mahali unasema unataka kuimba, nenda kanisani, shiriki, upate neno. Mwenyewe ukuwe Mkristo kamili, utaendelea, utafika mbali. Utasikia neno litakukuza. Wengine wanasemanga neno la Mungu ni upanga, unakata kila mahali. So ukitaka kuendelea zaidi zaidi, enda kanisani, yani mpatie Mungu roho yako kila wakati, omba Mungu awe pamoja na wewe kila wakati. Ukiamka uombe kila kwa huduma wako, ambia Mungu mwenyewe akuelezee, yaani akushikilie mkono, akuzunguke na upako wake, utafika mbali.
Labda kwa sekunde 30 unapotoka studio, kwa wale ambao wanataka kupata mahali unatoka, labda wanataka kanda zako, labda website zako, unaweza jitambulisha, waambie wanaweza kupata wapi, kwa YouTube, Facebook ama wapi, na wakitaka hizi kanda wanaweza zipata pia wapi?
Asante sana. Mimi mwenyewe ukiingia kwenye, ukitaka kunipata kwenye Facebook utanipata. Jina langu tu ukitaka kunipata popote ni Penina Musula. Hiyo O wengi wananiita Penina Omusula, wanatafuta Penina Omusula but hawampati. I'm Penina Musula. Musula. Unajua Musula ziko walio tuko wengi, lakini Musula litambulika kwa walio tofauti wengine. Sasa kwetu naitwa Penina Musula. Utanipata kwa Facebook, utanipata kwa YouTube, utanipata hata kwa Instagram, utanipata Penina Musula.
Naam.
Utapata nyimbo zangu zote.
Naam.
Yeah.
Labda kanda zako kando na kwenye ukurasa wa Facebook au kwenye YouTube, labda mtu anataka hard copy anakupataje? Utapeana pia namba ya simu, ama kama kuna maduka ambayo iko na hizo kanda unaweza pia wa direct.
Naweza sema ya kwamba saa hizi kupata original nipigie tu simu kwa sababu imekuwa vigumu sana. Ndio tuliweka nyimbo zetu original kwa maduka, imekuwa vigumu watu kununua sana, lakini pirate ziko. Na huwezi kukatasha watu kununua kanda zako. Ukienda kwa kila duka tu, hata kule Eldoret wapi, useme nataka Penina Musula, utapata wimbo wangu huko huko. Siwezi kusema kabisa kwa duka gani, lakini enda tu. Kama Eldoret uenda kwa Chomba Music utapata nyimbo zangu huko. Chavakali kuna shop there karibu na petrol, utapata nyimbo zangu huko. Kakamega hapa alikuwa Zamalek anauza sana sana. So lakini nunua tu nyimbo hata kama si original kwa sababu namna gani.
Naam.
Huwezi kuambia mtu asipirate nyimbo kwa sababu imekuwa vigumu.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa wakati wako na Mungu akutende wema na pia kutenga muda wako angaa kuweza kututembelea. Tutapata muda mwingine tutakukaribisha, labda wale wenzangu watakukaribisha katika ibada yao, Ile ya asubuhi, manake hizi nyimbo zako mingi sana ni zile zinacheza asubuhi hapa.
Mhm. Amen.
Kwa hivyo labda mwenzangu askofu atazungumza na wewe kikashani, mnaweza panga, manake hii ilikuwa siku ya brother mnyenyekevu, now that it is show ya vijana, lakini kwa sababu aliniambia lazima nikuje tena mama, nikasema haina shida.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa hivyo nakushukuru, unapoondoka Mungu akutende wema, Mungu akubariki.
Asante. Amen.
Asante.
Asante sana.
Tunakutakia safari njema. Brother mnyenyekevu, Mama Penina, Lara na wote nawaambia Mungu awabariki sana kutenga muda wenu kufika hapa 103.7 Tandaza FM. Msikilizaji, bila shaka kimekuwa kipindi kizuri sana ambacho tumekuwa na wageni wetu, na bila shaka tunashukuru, tunasema pia shukrani za dhati. Nikienda nikirejea, si mnajua vile tunafanya the last hour, sawa? Narejea kuambia what we are going to do the last hour tukirejea.